Hizi ni safari hii ni safari ya waandishi wa habari moja kwa moja, mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro, wakikata maeneo ya Stone Town na wakielekea maeneo ya Forodhani kwa ajili ya kwenda kupata habari. Na hawa ndio waandishi wanaotakiwa katika utawala huu wa John Pombe Magufuli. Mtaa kwa mtaa tukiwa na safari ya waandishi wa habari wa Bin Rajab TV wakitembea moja kwa moja, chochoro kwa chochoro, mtaa kwa mtaa, wakisaka habari. Na hapa tukiwa na Braza Muhammad, pembeni yake akiwa na Braza Salum, Braza Juma Machano, Aisha, mtaa kwa mtaa. Hivi ndio waandishi wanavyotakiwa. Hawa ni waandishi wa Bin Rajab TV. Waandishi, ya, unaonaje msafara wetu wa leo?
Mimi sipendi ujinga bwana, kuhojiwa ujua sipendi, waandishi wa habari sipendi kuhojiwa. Kwanza ulikuwa nipange kwanza ndo ndipo uje nihoji. Mimi nina njaa, huwezi kunijua, huwezi kuja nihoji mimi wakati nina njaa.
Labda anasemaje?
Tupo katika msafara hapa kwenda kuchukua habari kama kawaida, ni shughuli yetu ya kila siku kama waandishi wa habari.
Yeah, sema
Tupo hapa katika maeneo ya Mji Mkongwe, unakuta kama majumba kama haya, lakini tupo katika njia kuelekea
kuelekea
Forodhani ili kwenda kupata habari mbalimbali za
moja kwa moja, mtaa kwa mtaa, hawa waandishi wanaingia maeneo ya Forodhani wakitoka Mji Mkongwe, kila mmoja ameshika dhana yake ya kwenda kufanyia kazi. Ama kweli kazi ya uandishi inalipa sana. Salum, how is it?
Ah, very fine.
Everything is okay.
Yeah.
Oh, this area is very difficult for you. How long you came here?
For now, I just came here as 2 hours.
Sir, give your opinion for audiences that who listening you and watching you now.
Okay, all audience must watch Bin Rajab TV.
Hii moja kwa moja ya waandishi wa habari kutoka Bin Rajab TV wamefika katika maeneo ya Forodhani, na katika maeneo haya kuna poti ambayo ya Zanzibar inatumiliwa kwa usafiri kwenda Pemba, Zanzibar pamoja na Tanga, wanatumia hapa hapa. Labda tukionana na mmoja kati ya waandishi wa habari ni Salum Sefu akiwa na zana zake kamili bega kwa bega na Bin Rajab TV wakiwa katika haya maeneo ya Forodhani, na pembeni tuna Brother Mohamed ambaye ni huyu ni mtu advertisement, vile vile ni mtangazaji mahiri, tukiwa na Brother Juma ambaye huyu ni mshauri mkuu wa Bin Rajab TV, vile vile ni ripota ambaye ana sifa za pekee kuliko channel nyingine ambazo ziko karibu, na tukiwa na Aisha Hamid ambaye huyu ni ripota na mtangazaji mahiri, ana zana zake amezikamata katika mkoba wake. Kazi kazi, shida kujitakia. Hii ndio Bin Rajab TV, ndiyo habari ya mjini, mtaa kwa mtaa. Sote tukisema tunaipenda
Bin Rajab TV.
Kwa pamoja tunaweza. Together we can, forever we done. Asanteni.
Mtazamaji wa Bin Rajab TV, leo nipo na wenzangu wafanyakazi wenzangu wa Bin Rajab TV, wataanza kujitambulisha. Kwa upande wa kulia tukianza
Salum Seif Khatib,
Mohamed Rajab Meta,
Aisha Hamed Khale.
Juma Machano Juma.
Kwa pamoja tunakutakia Ramadhani Karim.
Sanchen.
Bin Rajab TV. So you can talk something about this. How is Zanzibar?
Zanzibar is a very nice place.
It's very nice.
Yeah, it's Ramadan month.
Ramadan month, yes.
It's interesting. We haven't really experienced it that clearly yet, but you sense it that it's more slow here and yeah.
Yeah, of course, something like that. And we are stubborn with this, or it's just okay? You get any stubborn within Ramadan?
No, not at all.
No any stubborn.
No.
Where from?
Not at all. We're from Denmark.
Denmark.
From Denmark. So what's the season now in Denmark?
Yeah. It's summer. It's pretty hot.
Summer.
Yeah.
It's summer.
It's very nice.
So what kind of food you like to?
What kind of food?
Yeah, it's from Zanzibar.
From Zanzibar? Well, we haven't had that much Zanzibar food yet. but Yeah, I really love seafood, so I'm excited to try that.
Zanzibar food, like fish. Pilau rice.
We have that as well.
Okay, and we have some here. Okay, my friend, this is Bin Rajab from Zanzibar. So we have anything to talk about Ramadan time, Ramadan month?
We haven't really experienced anything yet. Just like the restaurants are closed most of the day. But we don't celebrate Ramadan ourselves, so we don't really know much about it.
Okay, where from?
Denmark.
You're from Denmark.
Yes.
So some of the people in Denmark also, they are fasting.
Yeah.
They are fasting. They do.
Yeah, we have.
A large number of Muslims in Denmark, yo.
Yeah, we have Muslims. Yeah.
And a large number of mosques as well.
Yeah, I think so. We have some. I don't know.
So how is Zanzibar? How is Zanzibar now?
It's very hot.
So it's hot, yes, it's hot.
Yeah, it's hot, but it's really nice.
In Denmark now is what season now?
It's summer.
It's summer now.
It's quite hot, but not as hot as here.
Okay, so enjoy Zanzibar.
Okay, stay.
Okay, my name is Malene. I'm from Denmark, and you should all watch Bin Rajab TV because it's awesome.
Okay, thank you. For together.
So this is Mia, and this is Jeppe.
Okay.
We're from Denmark, and you're watching Bin Rajab TV.
Okay.
Yeah.
Okay.
Thank you very much.
Best TV.
Thank you.
Your words.
You are good.
Yeah.
Like karibu, you know.
Karibu. Nimshiba.
Like
Yeah.
well, karibu it means welcome.
Karibu.
Kwaheri, you know kwaheri is goodbye.
Asante Zanzibar. Kwaheri, goodbye. Mambo, sasa, habari.
Mambo nzuri. Okay.
Shikamo.
So where did you learn that few words from Swahili?
We're attending a course in Kenya with the ActionAid, so we had a few Swahili classes.
In Kenya? So have you been in a national park, any national park?
National Park, we went to Tarangire.
Yes. Tarangire. Have you seen a big animals?
Yeah, and Hell's Gate.
Oh, the big elephants.
Yeah, elephants mainly.
You are not scared about them?
Scared?
You are not scared about them?
Kidogo.
No.
Yeah, kidogo.
Kidogo.
Okay.
Okay, so a huge one, very close.
But it is okay. Yeah.
Okay, so okay.
Yeah, they're big.
Thank you very much.
Yeah, thank you too.
Okay, keep watching Rajab TV.
Yeah, we will.
Keep watching Bin Rajab TV.
Okay, thank you very much.
Yeah.
Okay.
Thank you.
Okay, this is Bin Rajab from Zanzibar here. So my friend, where from first of all?
I'm from Germany.
You're from Germany. So how long you are here?
Yes, from Germany. Now for about a week.
Okay, about week. How is Zanzibar?
Very nice. Very.
It's very nice. And you, my friend?
Hello, I'm from Malaysia. My name is Z.
You're from Malaysia. So what's Zanzibar now?
Sorry?
What is Zanzibar?
Zanzibar is amazing.
It's amazing. So did you enjoy with this Ramadan month?
Yeah, I mean, I come from Malaysia. We also have Ramadan, but I think Malaysia is more diverse country with many races like Chinese and Indians.
Yeah.
So it's also nice to be here to experience the different Ramadan. Yeah.
And there is a big number of Muslims also in Malaysia.
Yeah, like about 65% of Muslims in Malaysia.
So in Zanzibar, you get any stab about Ramadan or just enjoy it?
We are enjoying it.
You enjoy it. What kind of food do you like to eat in Zanzibar?
Oh, we like to eat those snacks selling at the street, like the potato and I don't know what's the name. I forgot. Yeah.
Forgot as well.
In local name, let me help you. Chips. Something like that.
Ah, you call it chips and mut
No.
Oh,
It's like a potato. It's like a
balls, fish and eggs. They fry it.
they fly together.
yeah. You can buy it
Yeah.
If okay, but even may forget it.
everywhere and yeah.
So for Bin Rajab TV, we just make sure, especially in Ramadan time here. So we have anything to talk about people inside, outside of Zanzibar?
Maybe you can say.
Something to say.
Well, even during Ramadan, it's worth to come here.
Okay, thank you very much. Okay, thank you, my friend.
Thanks as well. Have a good day.
Okay.
Okay.
Bin Rajab TV.
Yeah.
Yeah, super. Yeah.
Okay. And you, my friend?
Your name?
Yeah, my name is Simon and I enjoy the interview with Bin Rajab TV.
Okay, thank you very much.
Thank you very much.
Okay. Hii ni Bin Rajab TV na hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Ramadhan, na leo tulikuwepo katika mtaa huu wa Forodhani tukiwahoji wageni mbalimbali kuhusu mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani, na mengi mmeyasikia kutoka kwa wageni. Inshallah nipo na uongozi wangu hapa, mimi na uongozi wangu wa Bin Rajab TV tunasema Ramadhan Karim.